Pemba sio ngome ya CCM. Tunawaambia waje waone Pemba ya sasa, sio Pemba ya jana. Wapemba wameamka, Wapemba wanajitambua, Wapemba hawadanganyiki. Pemba hii miaka 5 ijayo, Pemba hii itakuwa ni kama Dubai kwa maendeleo. Na Dr. Hussein Mwinyi ameahidi ndani ya miaka 5 ijayo atahakikisha ameongeza ajira kwa vijana 350,000. Naomba tumpigie makofi mengi sana Dr. Hussein. Wasomi oye! Niwaombe sana viongozi wa Senate, niwaombe sana viongozi wa Senate, tufanye digital campaign kwenye mitandao ya kijamii, tuwaelezee Watanzania kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu. Lazima waone, lazima wasikie. Vijana ambao ndio kwa mara ya kwanza mnaenda kupiga kura mwaka huu, nataka niwaambie sumu haionjwi. Sumu haionjwi. Vipo baadhi ya vyama vya siasa, wapo baadhi ya viongozi huwa tunawaona uwepo wao kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ukiisha na shughuli zao zimeisha. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kikubwa namba 1 barani Afrika na chama kikubwa namba 2 duniani kikiongozwa na CPC China. Na juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM tumeshuhudia tumeongeza wanachama na usajili milioni 13. Wadogo zangu, vipo vyama leo tunazungumza hata ofisi hazina. Vipo vyama ambavyo vinasubiri uchaguzi ufike, watakaokosa nafasi CCM wawachukue waende kwenye vyama vyao. Hawana dira, hawana maono, hawana mwelekeo. Viko vyama ambao viongozi wao ndio kwa mara ya kwanza mwaka huu wanajiandikisha kwenda kupiga kura.